Ya kipekee tunakumbuka kuja kwa Mwokozi kama mkombozi ambaye alizaliwa kuja kutukomboa. Kwa hiyo sio sikukuu ambayo unaisherehekea kama sikukuu nyingine, ni sikukuu ambayo unajiandaa kiroho, una furaha, unakwenda kushirikiana na wale ambao wenye machangamoto mbalimbali. Hata unapokwenda kule kanisani unakwenda ukiwa una furaha ya kwamba katika siku hii ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kwamba tunakumbuka kwamba Bwana amekuja kutukomboa. Si kwamba Bwana amekuja tu, bali amekuja kutukomboa. Ni furaha ya kipekee, siku ambayo unatakiwa ujiandae kimoyo, katika moyo, nafsi, yani hata na mwili wako. Unajiandaa in the holistic manner, katika uhalisia, katika kila kitu unajiandaa. Sio sikukuu ya kipekee, sio sikukuu ya kawaida, ni sikukuu ya kipekee kabisa katika maisha yetu, kwa sababu tunakumbuka kukombolewa na kuja mkombozi hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo unaweza ukaamua wewe na familia yako mnakwenda pembeni, mnakaa, mnatafakari maisha yenu, mnachukua wewe na familia yako kwenda kwa watoto yatima, mnakaa nao, mnakula nao chakula, na wao pia ambao hawana wazazi waone kwamba wametembelewa, na waweze kuona kwamba siku hiyo ni siku ya kipekee pia kwao. Ni siku ambayo unaweza ukafanya chochote ambacho ni kizuri kinachompa Mungu utukufu kati yako na familia yako. Lakini sikukuu ambayo unatakiwa ukusanyike na familia na kukaa na kutathmini maisha yenu ya kiroho, maisha yenu ya kijamii, maisha yenu hata katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Ni kipindi ambacho watu tunakusanyika, tunatafakari ujio wake Yesu Kristo ambao ametukomboa, na kipindi kipekee cha kipekee ambacho tunakitumia katika kukusanya familia na kuzungumza mambo mbalimbali. Maana yake kwamba tunakumbuka pia ujio wake mara ya pili. Yesu Kristo alishakuja akatukomboa katika dhambi, katika utumwa wa dhambi na mambo mengine ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo, na sasa anakuja tena kwa ajili ya kutuchukua. Kipindi hiki ni kipindi ambacho tunakumbuka kwamba yeye atakuja tena. Hatakuja kama katika hali ya kimaskini, atakuja kama mfalme. Lakini pia ni kipindi ambacho tunakumbushwa katika maisha yetu, tukae tukijatathmini maisha yetu. Maisha yetu, siku moja atakuja Bwana kutuchukua. Katika siku na saa atakayokuja hatuijui. Ni wakati ambao unatakiwa kujiandaa, wakati ambao unatakiwa na wewe kuwa tayari. Na ndio maana tunakuwa na kipindi kinachoitwa kipindi cha Majilio, kipindi cha kukumbuka ujio wa Bwana, kutayarisha ujio wa Bwana, kuandaa mazingira ya kuja kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo atakapokuja, maana yake ni kipindi ambacho tunakumbuka kwamba atarudi mara ya pili. Asante. Mungu akubariki na uwe na sikukuu njema ya Christmas.